Vyama vya kitume, kumbukeni kwamba ndio tunaposema utume wa walei unalala sana hapa. Sio mkajisahau kasema ni sisi tunakusana, ni moyo mtakatifu wa Yesu, sisi moyo mtakatifu wa Yesu, sisi Rozari hai, sisi si charismatic, sisi si nani, sisi nini nini nini, sisi tu sisi. Nikisema sisi tu ni ubinafsi. Mnayo kazi ya kwenda sasa kuliangalia jimbo letu kwa mapana yake, mahitaji yake, ili muonekane. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunaangalia angalia tukoje. Sasa tutakapokuwa kwenye tengeneza jimbo mwaka huu tuone, moyo mtakatifu wanafanya nini? Uwaka je? Hivyo wanaposema nguzo imara ya hekalu la Bwana wanamaanisha nini? Wataonekana katika utume wao na katika kazi zao wanazosema. Lakini wakaanza kujificha ficha, hawaonekani. Sasa jamani, hawa ni mbona nguzo inakuwa na nyufa? Sasa ikiwa na nyufa, wanataka hekalu la Bwana lidondoke. Wowote hivyo hivyo, wasije kila wakasisitiza kusema kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika bila kuchoka. Ukitumikia na kuwajibika inatosha, bila kuchoka. Unaona, kwa sababu mtu anaanza kuongeza tena bila kuchoka, jua kuna kitu si sawa sehemu fulani. Ndio maana wanaongeza bila kuchoka. Kuna watu wamechoka, wanatembelea mikongojo sasa.